Hospitali ya Thika Level 5 wanataabika huku mgomo wa wahudumu wa afya ukiathiri utoaji wa huduma katika hospitali hiyo. Mgomo huo umekuwa ukiendelea kwa siku ya tatu sasa. Wahudumu hao wa afya walisusia kazi kwa sababu ya kucheleweshwa kwa mishahara na marupurupu yao. Wagonjwa wanaofika katika hospitali hiyo wanaagizwa kutafuta huduma za matibabu katika zahanati nyingine zikiwemo za kibinafsi. Wanaohangaika zaidi ni wale ambao hawawezi kumudu gharama matibabu katika hospitali za kibinafsi.
Sasa nilimleta juu ya kuanguka, akateguka hii mguu. Wakati ameteguka hii mguu, kumuleta hapa ni kuvurutwa mguu na kuwekwa hii mawe ya chini. Na wakati aliwekwa, hata daktari hakujagi kusema ako aje, anawachwa tu hivyo. Na niko na wiki 4. Namuhamisha na nini, na sina pesa ya kumtoa. Na sio mtu ati utaambia umshike mkono hivi muende, ni mtu utamuinua na apige duru.
Mwenye ako ndani ndio anashughulikiwa tu kidogo kidogo, lakini sio sana. Lakini mwenye anatoka nje hakuna kutibiwe.
Hiyo hospitali ningeweza kumwomba gavana wetu aweze kulipa madaktari juu waligoma, tuko na wiki 3 sasa hawafanyi kazi. Na kama ni watu wa mama wakikuja kupewa watoto, wakikuja kuzaa huko wachukuliwi, wakikuja huko wanafukuzwa. Haya, kuna wakati unapata huyo mtu unamsaidia unampeleka level 4 hapa Kiandutu, na pia ni ya serikali, anaenda huko huko na huko nako anafukuzwa juu hawafanyi kazi. So tungetaka kuomba Nyoro alipe hawa watu na ndio huduma tuendelee kuipata.